Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo sura ya Amen. Mathayo sura ya 28 fungu, Mathayo sura ya 11 fungu la 28. Nilitaka kukuona kama unanifuatilia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu Dodoma, Kizota, hamjambo? Hamjambo Afrika? Hamjambo Tanzania? Napenda kumshukuru Mungu sana siku ya leo kwa njia ya pekee. Nashukuru ya kwamba kuna watu wanaendelea kutuletea habari za maajabu ambayo Mungu anayatenda katika maeneo mbalimbali ndani ya mikutano hii ya shangwe hatimaye. Na ninashukuru sana ya kwamba Mungu amekuwezesha na leo. Sio wote walioweza, ni wewe umeweza. Mungu akubariki. Kaa mkao wa kutulia. Na washukuru wahudumu wenzangu waliotangulia. Mwalimu Devota Shimbe ambaye ni mtaalamu wa mambo ya ndoa na familia, na ndoa ni mgogoro mkubwa wa ulimwengu. Asante binti wa Mungu. Mungu amekutayarisha na alikuumba kwa ajili ya hayo. Unajua Afrika ina watu powerful, akina mama powerful, wenye nguvu. Amen. Hatukumwazima kutoka bara jingine, tena anatoka kijijini kule Majita. Ameolewa kule Nyanghonge, wilaya ya Kwimba. Amen. Lakini washukuru sana Daktari Mtango pamoja na dada huyu mwenzake wa Tanzania kutoka milima tu ya Upare. Wamekulia tangawizi, lakini wanabariki dunia. Asanteni wahudumu wenzangu, na mimi mwenzi wao mtu wa Gambos niko pamoja nanyi. Amen. Amen. Afrika, Afrika. Lakini shukuru sana kwaya ambazo zimekuwa zikiimba hapa tangu tulipoanza. Zimekuja kwaya mbalimbali, siku ya uzinduzi zilikuja kutoka Sumbawanga. Kwaya mnatubariki sana. Nimesikia kuna kwaya zinaimba kwenye vituo vyetu. Mbarikiwe sana waimbaji. Muzidi kumwimbia Mungu, maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Siku moja mtaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Na leo nilikuwa na kwaya kutoka Panda Mbili katika wilaya ya Kongwa, nadhani Panda Mbili na nyingine Nungwi. Mumbi majina. Yaani ni watu wa kijiji. Kuna watu wanapotoka kijiji wanadharau na kuambia kijiji kina watu, kijiji kina fursa, kijiji kina kila kitu. Haleluya. Lakini pia nimepata taarifa ya kwamba waimbaji wengine wamekuja jioni ya leo kutoka Shinyanga. Yaani wamesafiri maili zote zile kuja ili waibariki dunia. Na kwa vile Shinyanga ni mbali, wamechoka, huenda tutakuwa na nasi wengine sauti ya jangwani. Na kwa hiyo unazidi kubarikiwa. Na kilichonishangaza ni hiki, wao wamesema hawatoki. Wao watakuwa hapa siku zilizobaki mpaka kieleweke. Kaa mkao wa kula. Niwashukuru wale ambao wameendelea kwa pamoja nasi, katika vituo kule Njombe, eneo la Nzenge, watu 25 wanakusanyika. Mchungaji Mkama, Mungu akubariki sana kutoka kule Njombe. Kule Nyangokolwa Bariadi kuna kituo kinaendelea, nimepata taarifa, endeleeni kutuma kwenye linki mliopewa, lakini wengine wanatuma basi kwenye linki yangu, nami nawasoma hapa. Kule Kidoma huko Mikumi watu wanakusanyika. Mchungaji Martinius Machage, asante sana pamoja na watu wako, Mungu akubariki. Kule Mwandoya Meadu kwa mchungaji Methusela Mahumbi, watu ni wengi wamekusanyika jioni ya leo. Mungu awe pamoja nanyi pale Mwandoya. Lunzewe kwa mzee Jafet Kibomola, sijui kama napatia hili jina Kibomola, bomoa hapo kwa jina la Yesu. Watu wamekusanyika kwako hapo. Pale Sengerema wamenitumia picha, watu wako kwenye kibanda cha kunyoa cha saluni na injili inapigwa. Ninyi mnaonyoa mnakata nywele, lakini mioyo yenu ikatwe na injili ya Yesu. Msibaki tu kunyoa na kuondoka na pesa, alafu mkaona kama sinema imeingia kwenye kibanda chenu. Mungu ana business makini ya kuokoa dunia. Amen. Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Halafu kule Dumila Dumila kuna vituo vitatu. Kuna Dumila Central, mnanitazama pale, Mungu awabariki sana. Lakini kuna MJ Lodge, ile lodging moja pale Dumila imewaletea wateja wote Hope Channel Tanzania, na wanafurahia kumsikiliza Yesu akizungumza. Lakini pale Dumila kuna Kona Bar. Bar imetulia, watu wanasikiliza neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kuna mchungaji Reverend Laurent, yeye ni wa kanisa la Assemblies of God. Yeye ameweka kituo katika eneo la Matongolo kule Dumila. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki na waombea kila mahali. Kuna watu wameniambia, mchungaji, mhubiri, sisi huku hatukujua, viongozi wetu hawakutueleza kabisa. Wachungaji na wazee, nimewaambia katika masuala ya wokovu, acheni kesi. Mungu ana njia zake za kufikisha. Kama hamkufikishiwa mabaya yatafikisha. Amen. Lakini basi jitahidini kuweka vituo kila mahali, kwenye nyumba, walio karibu na makanisa pelekeni, alikeni watu. Mungu anataka kuokoa watu wake. Mungu na wabariki. Karibuni leo. Tuombe. Mwenyezi Mungu, sasa imefika tuzungumze neno lako. Naomba ya kwamba uwe pamoja nasi ukatubariki. Siku ya leo tupatie nguvu ya kusema mapenzi yako. Kwa jina la Yesu. Amen. Mbona mahangaiko makubwa namna hii? Kwa nini mahangaiko? Vilio kila kona. Siku chache zilizopita nikiangalia katika runinga, watu wa Kongo Mashariki wanakimbia, kuna mlipuko wa volkano. Akina mama wamebeba mizigo yao na watoto, na nikapewa taarifa ikaniumiza, wazee wasioweza kuondoka wamefukiwa katika vifusi vya volkano. Mbona kuna mahangaiko namna hii? Nikaangalia kitu kingine, nikatumiwa watoto wengi wamelala, wamekufa, wazazi wanalia. Tukauliza ni wapi hapa, sikujua ni wapi, lakini mwelezaji mmoja anasema ni mama fulani, mama wa kambo, amempa mtoto asiyempenda sumu, akaiweka kwenye mkate. Na mtoto alikuwa mkarimu, akaenda nao shuleni, akagawia watoto wengine, watoto wamekufa. Ulimwengu gani huu? Mbona mahangaiko haya? Nani sababishi wa mahangaiko haya? Na haya yanapotokea Mungu amelaumiwa. Unakuta msiba umefanyika, wanasema Mungu amependa. Mungu amependa. Hata waliokunywa sumu, Mungu amependa. Hata waliofukiwa na kifusi, Mungu amependa. Kuna mazoea ya lugha tumeyazoea ya kumtwisha Mungu lawama zisizohusu. Leo nawaambia, mtu ambaye amesababisha mahangaiko ya dunia, maombolezo, shida, si Mungu. Sio Mungu. Geuza mtazamo. Mungu amependa. Mwingine shetani amemweka mahali pabaya, amekunywa, amefanya vyote, akanywa mpaka akafa. Watu wanakuja nasema mapenzi ya Mungu. Mungu amechanganywa sana. Nimesimama kumtetea Mungu kupitia neno lake. Anayesababisha matatizo yote haya, vilio vyote hivi na mahangaiko haya yote ni kiumbe mmoja anaitwa Shetani. Anaitwa Ibilisi. Anaitwa joka. Anaitwa pepo. Anaitwa majini. Ana majina mengi. Na Mungu yeye aliupenda ulimwengu. Ni baba mwenye upendo. Kwanza anaumia anapoona, ana mpango madhubuti kwa ajili ya dunia inayoumizwa. Ndiyo maana nakualika ukae kwenye runinga, ukae kwenye redio mpaka mahubiri haya yote yatakapomalizika. Utajisikia umepata shangwe moyoni, shangwe katika njia yake. Lakini huenda tuanze kujiuliza, asili ya huyu anayeitwa shetani ni nini? Huyu anayeitwa asili shetani ni nini asili yake? Nini chanzo chake? Ninaenda pole, ni pozi kidogo. Chanzo cha huyu ni nini? Katika Ezekieli 28. Ezekieli 28 fungu la 11, wale mnaoandika hadi fungu la 17. Katika Ezekieli 18 28 fungu la 11 hadi 17, neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Hebu sikiliza. Kitu kinaitwa hapa ni mfalme wa Tiro, lakini maelezo yatakayofuata hayafanani na mfalme wa dunia. Kwa nini anasema mfalme wa Tiro? Ezekieli akipewa maono kuhusiana na huyu kiumbe, alikuwa katika uhamisho kule Babylon. Alikuwa kwenye mazingira magumu mabaya ya uhamisho. Huenda alikuwa na mawazo kwamba kwa nini, ni nani anayesababisha mateso haya tunayoyapata? Sasa badala ya kusema ufunuo juu ya shetani, akafananisha na utawala uliokuwa umeinuka sana katika eneo la Ghuba ya Uajemi, Mashariki ya Kati, ufalme wa Wafoeniki, ufalme wa kwanza ulimwenguni kusafiri katika bahari ya Mediterranean, uliochota na kuwa tajiri, ukainuka juu, ukastawi, ukanawiri, lakini ukaporomoka, ukaporomoka, ukaanguka. Na sasa ufalme wa Wafoeniki unafananishwa na mwanzo mzuri wa huyu kiumbe na kuinuka kwake, kisha kuporomoka kwake. Sikiliza, alikuwa nani? Alikuwaje huyu kiumbe tunazungumza? Umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki, yakuti manjano, almasi, zabarajadi, shohamu, yasipi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako katika siku ile uliyoumbwa. Tangu siku ile ulioumbwa ziliwekwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Neno la Mungu lisema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu wamekujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Anaendelea nabii wa Mungu anasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako. Kwa sababu ya mwangaza wako nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Hii ndio ilikuwa hali yake, hadhi yake huyu kiumbe. Kuna imani nyingi kuhusu shetani na mashetani. Nimsikiliza mhubiri mmoja anasema Mungu aliumba vitu vitatu. Aliumba malaika, akaumba majini au mashetani, akaumba na binadamu. Lakini katika muktadha wa Biblia, Mungu aliumba binadamu na akaumba malaika wote wazuri. Mungu hakuumba shetani. Hili likae kwenye moyo wako. Kwa muktadha wa Biblia, Mungu hakuumba shetani. Mungu aliumba malaika mzuri, kerubi afunikaye. Isaya 14 fungu la 12. Hebu tuone hadhi yake ilikuwa nini? Huyu malaika hadhi yake, tumesoma hayo katika Isaya, naye anaandika muktadha ule ule kama Ezekieli. Isaya anaandika, anafananishwa kuinuka na kuanguka kwa huyu malaika sawasawa na ufalme wa Babeli. Ukisoma katika sura ya 14 fungu la 14, fungu la 12, Isaya 14. Twende pamoja ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Nimesema ni nani? Nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Ningekuwa kule Usukumani ningesema bebe oyoliugwa, bebe sonda ya dilu. Amen. Sio lazima tukwoti Wagiriki na Wayunani, kuna lugha nyingi za kunukuru. Bebe oyoliugwa upule chiwa hasi, bebe sonda ya dilu.
Mwana owangaluke. Amen. Wewe we nyota ya asubuhi, ewe Lusifa, katika lugha ya iliyokuja kwa njia ya bahari, lugha ya Waingereza, ewe Lusifa mwana wa asubuhi. Aliitwa Lusifa mwana wa asubuhi, sio shetani. Maana Mungu ni muumbaji na kila kitu kilichoumbwa na Mungu ni kikamilifu. Na alipoumba kila kitu alisema, tazama nilichoumba ni chema sana. Sasa nini kikatokea? Hadhi yake ndiyo ilikuwa hiyo. Hebu sikiliza nikusomee sifa zifuatazo, maana kuna watu wanaandika notes huko wanafuatilia. Hadhi yake kabla ya kuanguka na kuwa shetani. Moja, alikuwa kerubi mwenye cheo cha juu. Kerubi ni malaika wenye vyeo vya juu. Kuna maserafi, kuna makerubi, kuna malaika wanaotumwa. Huyu ni kerubi, yani kutoka katika muunganiko wa Mungu unakuja kwa kiumbe huyu mwenye umbo la utukufu mwingi, mwenye kujaa hekima na ukamilifu na uzuri. Alikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Mawe ya thamani yalimzunguka huyu kiumbe. Muziki na vyombo vya muziki si tu kwamba aliweza kuvipiga, vilikuwa ndani yake. Simseme amina. Yaani wewe unatembea una muziki, yani ana muziki ndani yake, yani vyombo vya muziki, kama ni gitaa, kama ni kinubi, kama ni kinanda, kama ni zeze, yani vimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mawe ya thamani, muziki ulikuwa ndani yake. Katika mafungo haya yanaeleza kerubi mwenye kutiwa mafuta, yani wa cheo cha juu, alikuwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, katikati ya mawe ya moto. Anatembea kwenye mawe ya moto, anatembea kwenye mawe ya moto, katikati ya mawe ya moto ya thamani, jabarajadi, yasipi, alimasi, dhahabu na yote mengine hata sijawahi kuyaona. Huyu ndiye alikuwa namna hiyo. Alikuwa kiumbe mkamilifu tangu siku ile alipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yake. Yaani uovu, dhambi, maovu hayakuumbwa na Mungu. Hiyo kitu kishike. Mungu hajaumba maovu. Maovu, injini ya maovu, yani sosi ya maovu ni ndani ya huyu malaika, ndio kiwanda cha maovu. Sasa inakuwaje? Usiniulize na mimi, uwe mwaminifu, ukifika mbinguni utamweleza Mungu. Yeye ndiye ana majibu yote. Usianze kung'ang'ana kuniuliza inakuwaje, yalizaliwaje na yeye aliumbwa na Mungu, yalizaliwaje? Wewe nilikwambia Mungu sio, akili yake iko juu kuliko akili zetu. Huwezi kuelewa. Wewe baki na kuelewa kwamba kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na anatawala. Yaliyokuzidi tukiingia mbinguni tena hatutayamaliza milele na milele, tutakuwa kwenye shule ya Mungu. Ukitaka sasa utaasi, maana kichwa chako ili kiwe vizuri na chakula ni hicho unachokula. Juzi niliwaambia ulizaliwa kwa product ya njegere na sasa unakula matikiti, matembere. Wewe kweli umekula matembere ukaanza kumhoji Mungu? Majani ya maboga ama nini, yote tunafundishwa hapa ni kwa ajili ya uzima huu. Lusifa humaanisha mchukuaji wa mwangaza. Yaani neno Lusifa lililotumika linamaanisha mchukuaji wa nini? Wa mwangaza. Sasa nini kilitokea? Hii ni hadhi aliyokuwa amepewa na Mungu. Kama ni kutembea kwenye mawe alipewa na Mungu. Kama ni cheo cha muziki alipewa na Mungu. Kama ni vinubi alipewa na Mungu. Kama ni uzuri alipewa na Mungu. Yaani hali yote hii ndiyo ilikuwa hadhi yake. Sasa sikiliza kwa makini. Hadhi hii ikaleta mgogoro. Ezekieli 28 fungu la 16. Sikiliza mgogoro uliozaliwa na hadhi hii.
Kwa wingi wa uchuuzi wako walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho na najisi. Nami nitakuangamiza ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Kwa nini nitakuangamiza? Fungu la 17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Maumivu makubwa sana. Uzuri alipewa na Mungu, uwezo wa kuimba alipewa na Mungu, cheo kikubwa alipewa na Mungu. Lakini hiyo mibaraka aliyopewa na Mungu, badala ya kumwongoza amtukuze Mungu maisha yake, Biblia inasema aliinua moyo wake. Moyo wake ukainuka. Isaya sura ya 14 fungu la 13 na la 14. Lisome kwa makini. Isaya 14 fungu la 13. Nawe ulisema moyoni mwako. Sikiliza, akaanza kusema sasa, uovu ulipozuka ndani yake. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima na makutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita kimo cha mawingu. Mwisho anamalizia, nitafanana na yeye aliye juu. Aliye juu ni nani? Yani. Ngoja niwaambie wasemaji na watazamaji na wasikilizaji. Dhambi nyingi zina dawa. Matatizo mengi yana dawa. Magonjwa mengi yana dawa. Ugonjwa mgumu kuutibu ni kiburi. Kujiona. Kujiona. Kujisifu. Huyu amepewa heshima yote kutoka kwenye uungu. Yeye ni kerubi afunikaye. Muziki uko ndani yake, anatembea juu ya mawe ya moto. Yeye madini yote, ana utukufu kuliko malaika yeyote. Lakini anasema moyoni mwake. Kuna I kwa Kiingereza I. I will, I will, nita, nita, nita. Ziko tano kwenye Isaya. I tano, mimi tano. Nitakiinua kiti, anasema nitapanda mpaka mbinguni, mimi moja. Nitakiinua kiti changu cha enzi kuliko nyota za Mungu, mimi ya pili. Nitaketi juu ya mlima na makutano, mimi ya tatu. Katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, mimi ya nne. Nitafanana na yeye aliye juu. Ninakuombea msikilizaji na mtazamaji, Mungu akusaidie ushinde mimi. Shinda mimi. Nimesema tena na tena, nasema kama kuna dhambi ambayo imeangusha weki ni kiburi, ni kujitukuza, kujitutumua. Shinda mimi. Mimi, mimi, mimi. Wahubiri mashuhuri ambao walivuma wakawahubiri na watu wakawasikiliza, waliposema mimi, ndio mwisho. Waimbaji mashuhuri walioimba mpaka wakaitwa nyota, waliposema mimi, ndio mwisho. Viongozi na watawala wote, shinda mimi. Amen. Mbona hamuitikii? Mimi tunazipenda eh? Mimi, mimi, mimi. Jana niliwaambia kama umejaliwa kipawa cha kuzungumza, kipawa cha kuimba, hekima na busara, umepewa hadhi ya uongozi na utawala, wewe umfanye Mungu wa kwanza. Fanye Mungu mbele. Usiwe na kiburi, utaanguka. Usiwe na kiburi. Kuna watu wanakuwa na cheo kidogo lakini wana kiburi kingi. Heri huyu alikuwa na cheo kikubwa. Kiburi. Siku moja natoka safari nikatua pale Dar es Salaam kwenye uwanja wa kimataifa. Sasa nilikuwa na shuhuda ndogo, nikaona nipite ofisi moja ya mtu kiongozi. Kiongozi tu wa kawaida, sio. Nilikaa hapo. Na nilikuwa simple. Nilikaa hapo. Wakija watu wanaenda. Na wanakuja.
Yaani niko hapo tu hakuna naye niangalia. Moyo ninasema leo ngoja nione hatima. Wanakuja wanaenda. Wasichana wanaingia. Na mimi nimekaa hapo. Mwisho baadaye akatoka anasema, na, we mzee una shida gani? Ah, sasa shida ni za kuulizana hapa. Nikasema baba mheshimiwa nina shida. Ah, nisubiri hapa. Basi akaenda. Baada ya muda nikamfuata. Hivi we mzee hujui hata saa za watu? Tangu saba asubuhi ulikuwa wapi? Na nimepitwa na watu wengi tu hapo wanakunywa. Mimi nimeachwa tu hapo na mtu mzito. Madaraka yamemzunguka. Baadaye nikaingia nikasema, samahani mheshimiwa, sio mkubwa vile. Samahani. Flight yangu ilicheleweshwa pale Amsterdam. Eh? Wapi? Flight yangu ilicheleweshwa Amsterdam. Kwa hiyo tumetua Dar es Salaam kwa kuchelewa. Samahani sana. Umetua Dar es Salaam kwa kitu gani? Ina maana wewe umekuja kutoka Amsterdam kwa ndege? Nikasema ndio mheshimiwa. Hasa ndio namuona eti anakaa sawa. Nikasema sasa sikia, hata shida yangu niliyotaka kukueleza sikuelezi. Wewe sio kiongozi wa kuhudumia watu wewe. Na sasa umekaa vizuri kwa sababu nimekueleza nilicheleweshwa Amsterdam, nimeshuka airport. Sasa wewe unashughulika na watu wa daraja fulani. Wewe sio wa kukueleza, nitaenda niwaeleze walio wanyenyekevu. Na ukiendelea hivi chini. Sijui hata kama yuko, sikumfuatilia. Utafuatiliaje watu wa jinsi hiyo? Ninawaambia shetani kilichomwangusha ni kiburi. Ninyi viongozi acheni kiburi. Watu wa viongozi wa kiroho, viongozi wa siasa, viongozi wa kila mahali, acha kiburi. Mungu anatawala. Wewe pokea madaraka na wahudumie watu kwa unyenyekevu. Yale madaraka uliopewa, karama uliopewa, sio kwa kujionyesha, sio kwa kupanda mabega. Na njia yule mtu yoyote anayepanda mabega, ndani yake hakuna Mungu. Na niwaombe hata wale wa viongozi mbalimbali na heshima zao, wasomi, watu wa madaraka makubwa na mnasari kwenye makanisa mbalimbali, ukienda kanisani nenda umenyenyekea baba. Usiende mpaka watu wanasema mchungaji akitaka kusema unanijua mimi ni nani wewe mchungaji? Mchungaji naye anasema baba tutafungwa, anakaa. Lakini ninyi nanyi mwatambue hawa watu. Ninachofundisha ni nini? Utiseme nita, nita, mimi nita, nita. Wewe sema Mungu amenipa wadhifa huu. Mungu amenipa kipaji hiki. Mungu amenipa elimu hii. Mungu amenipa hiki. Hicho ndicho kilichomwangusha shetani. Sasa matokeo yake nini? Hebu twende. Matokeo yake nini? Alipoona amefika hadhi hiyo na anataka kuwa kama Mungu, anataka kuchukua cheo cha Mungu, matokeo yake ni nini? Ufunuo 12 fungu la 7. Msomaji andike hilo fungu. Matokeo yake ni nini? Huyu kiumbe akaanzisha vita. Inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli, yani yeye aliye sawa na Mungu. Mikaeli hapa ni neno la Kiebrania. Mikaeli ni ina maana ya yeye aliye sawa na Mungu. Na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka wa zamani akapigana pamoja nao, pamoja na malaika zake. Neno hili joka kwa lugha ya mama lina uzito sana. Kwa Kiingereza wanasema dragon. Dragon ni joka kubwa katika masimulizi lenye kutoa moshi mdomoni na kinywani na puani, linalotoa moto, yani dragon, jitu kubwa. Kwa Kisukuma wanaita isota. Wasukuma nao wana maneno. Wanasema nubo ni isota, yani nikaona joka, nikaona dragon. Vita. Sasa sikiliza. Eti mtu aanzishe vita na Mungu. Waswahili wanasema ukitaka kuruka patana na nyonga. Usiruke ruke tu.
Ukaruka mwamba unaanguka, nyonga hazipo. Sasa huyu, unajua kuna watu wa kupigana nao. Niwatangazie wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, pigana yeyote duniani, lakini usijaribu kupigana na Mungu na watu wake. Kuna watu hapa hajanielewa, ananitazama tu anashangaa. Usije ukapigana na Mungu na watu wake, hutashinda. Mchungaji mmoja ameondoka hapa, alinipa kisa juzi kwamba mahali fulani baba mmoja ametoka, sijui ametoka masomoni wapi, anakuja mke wake ni muumini wa kanisa mzuri, yeye basi yeye Mungu na yeye sio sana. Sasa siku moja mke wake akamwalika, baba fulani, na kuomba tuende kanisani. Na kanisa kilikuwa kimejengwa hapo bado wanaanza, ni kanisa kadogo, sio kubwa sana, halina fahari. Yule baba akamtazama, unasemaje? Twende kanisani. Kanisa wapi? Lile kanisa wanasali hapo. Mimi siwezi kwenda kwenye choo. Aliposema choo, mdomo ukabaki umesema choo. Akabaki choo, yani choo. Yaani hiyo sio ya kutunga, ni mchungaji ameondoka leo kwa shughuli, akabaki choo. Asubuhi hata mka akashindwa kwenda kanisani, maana mume amabaki na choo. Ilipofika saa ya wakati fulani akasema hapa nimekwenda. Haijawahi kutokea kutamka neno choo, unabaki choo. Akaenda kwa wazee, hawajasoma hata kusoma, wazee wa kanisa wako pale. Anasema mume wangu amesema hivi, nilimwalika kwenda kanisani, kabla hajatoka anasema hawezi kwenda kwenye choo, mdomo wake umebaki choo. Wazee wakaenda, hawakwenda haraka. Watu wa namna hiyo usiharakishe nawe kwenda, akipate cha mtema kuni kidogo. Siku ile hawakaenda, akalala na choo. Siku ya pili akalala na choo. Siku ya tatu wakaenda. Wazee ambao hawakusoma lakini wana nguvu ya Mungu ndani yao, wakamwekea mkono, wakasema wewe mdomo urudi. Na walipomaliza na kusema amina, mdomo wake ukarudi. Sikwambii maneno hivi, wewe zoea kushindana na Mungu na watu wake. Ndivyo alivyoanzisha huyu. Wewe tukana tu wainjilisti, wewe tukana wachungaji, tukana maaskofu, tukana kanisa, vyovyote vile Mungu atakuvumilia tu, lakini saa atakayoamua kushughulika utaenda unatembelea magoti. Na Mungu wangu ni mwema, atakusamehe. Kwa hiyo nataka kusema nini kwa msikilizaji? Mungu ni mkuu. Mungu ni mtawala. Mungu ni mwenye nguvu. Acha kusema hiki nini nato eti viwatu vya Mungu. Na watu wasema visabato hivi, visabato. Wewe hiki kidole ni kukuonya tu, sio kukulani. Kukuonya ili uje katika njia za Bwana, utembee katika shangwe yake. Akafanya vita. Sasa matokeo ni nini? Hebu ona baba, vita alipoanzisha vita. Tusome pamoja vita yake. Matokeo ya vita yakawaje? Fungu la 8 Ufunuo sura ya 12 fungu la 8. Nao hawa mashetani hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Fungu la 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Malaika zake nao wakatupwa pamoja naye. Acha mieleka na Mungu, utatupwa. Wakatupwa. Akatupwa. Isaya 14 fungu la 15, ndugu mtazamaji na msikilizaji, fungu la 15 na 16 anasema, lakini kwa sababu umejiinua, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za dunia. Wale wakuonao watakukazia macho, watakuangalia tena wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia?
Huyu ndiye aliyetikisa falme. Watasema wewe huyu ndiye uliyetetemesha dunia. Shetani akatupwa. Usishindane na Mungu. Hata sasa Mungu anapozungumza na wewe usiwe na mzaa. Wale mnaosikiliza kwenye baa, mnaosikiliza kwenye hoteli, kwenye vyumba vya kunyoa, mahali fulani nyumbani, ninamhubiri Mungu ambaye anataka aabudiwe. Anataka kila kiumbe alichokiumba kimwabudu yeye, maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na amekuvumilia kwa miaka mingi. Huenda programu hii imekuja kwa ajili yako wewe, huenda mahubiri haya yamekuja kwa ajili yako. Dr. Profesa Mutango amekuja kwa ajili yako. Mama Mwalimu Devota ameletwa kwa ajili yako. Kwaya zimeletwa kwa ajili yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu akusaidie kufungua moyo wake. Uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Ezekieli hiyo sura ya 28 fungu la 17 hadi 19 ndio tunarudi kulisoma tena. Kwa sababu ya uzuri wako umeharibu hekima yako, kwa sababu ya mawazo yako utatupwa chini. Sasa alipotupwa, sikiliza. Unajua nimewaambia kiburi ni ugonjwa mbaya. Angejifunza akarudi kwa Mungu kuungama. Yeye akasema aruta continua. Mapambano yanafanyaje? Yanaendelea. Ufunuo sura ya 12 Biblia inasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Badala ya kujuta na kuungama arudi kwa Mungu, yeye akashuka na ghadhabu juu ya dunia ambayo Mungu ameiumba. Luka 10 fungu la 18, neno la Mungu linasema, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Na unajua watu wanamchora shetani kama jitu fulani lenye mapembe, lenye magamba bayabaya hivi. Shetani ni malaika mwenye mwangaza. Na hiyo ni hila za shetani tu. Upige picha hiyo ili atakapotokea na utukufu wake useme nimekutana na Mungu. Hebu ona Mwanzo sura ya 3 fungu la kwanza mpaka la 5. Sasa anakuja duniani. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia hapana. Nyoka akamwambia nyoka, hapana, matunda ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti wa wema na mabaya Mungu amesema, mti wa katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafanyaje mkafa. Nyoka ni mkora sana, shetani. Akasema hakika hamtafanyaje, hamtakufa. Siku nyingine tutazungumza habari ya neno hili. Mungu alikuwa amemwonya Adamu na mke wake kwamba kuna kiumbe kimeanguka mbinguni, kikorofi. Kwa hiyo mjihadhari, mkae pamoja, msitengane. Nimemsikia mwalimu wa ndoa anasema kuna ndoa siku hizi za e-marriage, za electronic ndoa za mtandao. Mke yuko London, mke yuko Mwakibuga. Kwa hiyo mume yuko Mwakibuga, mke yuko London, wanachati, ndoa ya kuchati. Kwa vyovyote mnajua matokeo yake. Hawa nao Adamu akaachana na mke wake, mkaenda anatembea tembea. Sasa sikiliza, shetani, Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu. Katika viumbe alivyoumba Mungu duniani, kiumbe mwingine kando ya binadamu aliyekuwa na akili nyingi ni nyoka. Sasa shetani akasema nitamwendeaje mwanadamu? Lazima nitafute kiumbe chenye akili. Shetani akaja akaingia ndani ya nyoka. Halafu nyoka alikuwa na mabawa, akaenda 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 akakaa kwenye ule mti. Akishangaa shangaa yule mwanamke anasikia sauti kama ya muziki. Eti. Unajua akina mama wana sauti fulani, ukichanganya na ngozi yao umekwenda. Eti. Hivi ndivyo Mungu alivyo.
Sasa mwanamke naye badala ya kujua kwamba hapa nimeingia kwenye mtego, akaanza maelezo. Ahojiane na shetani, hakutokeza. Usihojiane na shetani. Shetani ukimkabilia naye mwambie kwa jina la Yesu uende. Acha mahojiano na shetani. Walipohojiana anasema, unajua sisi ametuambia ni mti yote tutakula, lakini huu mti huu msiguse, mtakufa, msile wala msiguse. Nyoka akacheka. Yaani kuna ninyi tulidhani mna akili, kumbe bure kabisa. Kama kugusa tu unakufa. Mimi nimekufa sasa. Hivi hamsomagi Biblia inavyoeleza hapa? Yaani mimi kama kugusa unakufa, mbona mimi nimo kwenye mti? Sasa sikiliza. Kama mimi nisiyeongea kwa kitendo cha kukaa kwenye mti nimekuwa na uwezo wa kuongea, ninyi ambao tayari mna akili nyingi sasa mtakuwa kama Mungu. Wazo lile lile, maana wazo la shetani ni kujitutumua. Na mwanamke akasema, oho, hapa kuna dili hapa. Kuna dili. Epuka sana mambo ya kuna dili. Akala ndio mwisho. Kutokea hapo ulimwengu kaanguka katika dhambi. Ulimwengu kaanguka katika dhambi. Mtume Paulo anaonya nini? Katika Petro ya kwanza 5 fungu la 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba ungurumaye akizunguka huko na huko akitafuta mtu ammeze. Tangu alipowaangusha wazazi wetu hajatulia, maana iliandikwa, ole wa nchi na bahari, amekuja kwenu ana ghadhabu nyingi na wakati ni mfupi. Na Petro anasema iweni na kiasi na kukesha, yeye ni simba anayeunguruma, simba lililo na njaa jike, hatari sana. Wale mnaojua habari ya simba, mtu mmoja akitoka alitoka ziwani kukusanya samaki, amebeba samaki wake. Alipofika kwenye kichaka fulani, simba yuko hapo, simba jike. Simba akaanza kuonyesha anaunguruma. Sasa ukikutana wewe unafanyaje? Kuna mtu anasema hapo, nasema Bwana naiweka roho yangu mikononi mwako. Maana watu naye akaona simba, ngoja sasa. Amen. Amen. Akasema na yeye akashusha samaki kidogo. Aliposhusha samaki kidogo, akachukua ile kurabu yake, anarusha manyasi. Simba alipoona hivyo akasema hiki kitu hakiliki hiki. Mbio! Ukikutana na simba usikimbie. Kuna watu hapa wananishangaa. Mbona Wamasai wanafukuza simba kama paka? Wanamuona na ng'ombe wale wanaenda tu wanatembea. Simba nataka kuona ujasiri ninyi wachungaji. Msihubiri tu hapo, kumbe mkikutana simba ni waoga wa kutupa. Alafu unapeleka wanaume, mnapeleka ukali wenu kwa wake zenu. Nenda kwa simba kama ni mwanaume basi. Yeye simba na unguruma akitafuta mtu ammeze. Lakini katika hali hiyo ya simba, kwa hiyo Warumi 5 fungu la 12 hadi 14 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Tena Yohana 8 fungu la 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asema kwa uongo husema yaliyo haki, husema yaliyo yake mwenyewe. Yaani uongo una asili katika yeye, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Waongo wote ni wa yule baba wa uongo. Mungu atusaidie kushinda uongo, ulaghai, uongo wa aina yoyote, uongo wa kudanganya kazini, uongo wa kudanganya kila kitu, wa kudanganya mke, wa kudanganya mme. Uongo ni uongo, hata uweje ni uongo. Na baba wa uongo ni nani? Ibilisi. Sasa vibaraka wa shetani, Shetani aliposhuka amekuja kuufanya ulimwengu kwa mbaraka wake. Na matendo haya ameyapanda kwenye akili za binadamu. Ninakwenda kuyasoma haraka kwa jina la Bwana. Wagalatia 5 fungu la 19. Wagalatia 5 fungu la 19.
Ameanza uasi mbingu, ameumbwa vizuri. Uzuri wake ukampandishia kiburi. Kiburi chake kikamuongoza kupigana na Mungu. Hakushinda, Mungu akamtupa na malaika zake. Akaja na hasira duniani, akaangusha wazazi wetu. Anazunguka kama simba aungurumaye kila mahali. Na sasa anapandikiza tabia yake ya mauaji kwa watu. Katika Wagalatia 5 fungu la 19 hadi 21 linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Sikiliza haya, ndiyo kazi za shetani hizo. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, uzushi, husuda, ulevi. Ulevi wala usiseme unywe kidogo, hakuna kunywa kidogo. Ulevi ni ulevi. Ulafi. Kuna watu wanakula, akifika hapa anakula, akikutana kwa anakula, akifika kwa jirani anakula. Yaani ni kula, utafikiri bata wa kienyeji. Walafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie. Shetani matendo yake ni mabaya. Ndiye anawaongoza watu watende mambo haya yote niliyoyasema hapa, siwezi kuyarudia. Wizi, uongo, uaji, husuda, yote ni kazi ya mikono ya. Tena anasababisha ajali, anasababisha kila aina ya mikasa iliyoko duniani. Oh, sasa tumaini liko wapi? Kama shetani ameshuka na dunia imeingia kwenye mikono yake, tumaini liko wapi? Yohana ya kwanza 3 fungu la 8. Hili napenda kulisoma kwa furaha kubwa. Tumaini sasa liko wapi? Yohana 3 fungu la 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Lakini sehemu ya pili na nguvu. Lakini kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kweli ameleta yote fujo zite. Tunaye kamanda, tunaye jemedari, tunaye Yesu, yeye ametokea aziharibu kazi za Ibilisi. Yaani maisha yako hayajalishi yamegubikwa na hali mbaya kiasi gani ya kiroho kama inavyoweza kuwa, na kuletea matumaini leo. Kuna Yesu ambaye ametokea azivunje kazi za Ibilisi. Anaendelea, kwa kusudi hili amedhihirishwa. Kristo ndiyo mshindi katika pambano, sio shetani tena. Yakobo 4 fungu la 7. Neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Jina la Bwana litukuzwe. Waefeso sura ya 6 fungu la 10 hadi 18. Sitalimaliza, lakini anasema fungu la 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ameeleza mambo mengi hapo. Vaeni silaha za Mungu. Kuna picha ya askari wa Kirumi, maana ameeleza mambo yote ambayo Mkristo anapaswa kuvaa kama askari. Maaskari wa Kirumi walivaa namna hii, wana ngao, wana upanga, wana kila. Muda hautoshi kueleza hizi silaha zinavyowakilisha katika sura ya kiroho, lakini kwa kifupi, mvae Yesu Kristo maishani mwako.
Amen.
Yeye shetani ndiye amesababisha mambo yote, lakini jawabu linatoka kwa Mungu. Yeye amedhihirishwa aziharibu kazi za Ibilisi. Shetani na dhambi mwisho wake hautaonekana tena. Mwisho wa mambo yote ni huu. Ufunuo sura ya 20 fungu la 9 hadi la 10. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Naye yule ibilisi mwenye kudanganya akatupa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa kwa moto na kiberiti hata milele na milele.
Nahumu anasema dhambi haitainuka tena. Dhambi hainainuka tena. Nahumu anasema munawaza nini juu ya Bwana? Nahumu 1 fungu la 9. Munawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso hayapo. Teseka leo, shetani ametutesa. Ninawapa habari njema katika Bwana, mateso hayatainuka tena. Mateso hayatainuka tena. Mateso hayatainuka tena. Na ndiyo katika Isaya 45 fungu la 22 nabii anasema niangalieni mukaokolewe enyi ncha za dunia. Oh, Yesu anakuita, anasema niangalie. Yesu anakuita, niangalie ukaokolewe. Mwisho wa shetani utakuja. Watu wanauliza kwa nini hakumwangamiza? Mbona amemruhusu tuteseke hivi? Mungu ni upendo. Hataki watu wake, viumbe wake wamwabudu kwa mashaka. Ndio maana hata wewe hujaangamizwa. Angekuwa na aina hiyo, si ungeamka siku moja umefanya jambo akakugonga kichwa ukafa. Mungu ni mvumilivu, ameweka kila jambo kwa wakati wake. Wakati wa shetani utafika, hatainuka tena. Yesu anasema niangalieni mkaokolewe. Yesu anasema niangalieni mkaokolewe. Hebu kote kwenye vituo na hapa kituoni, wanaosema Bwana tunakutazama wewe, hatuna tazamio jingine, wasimame pamoja nami. Niangalieni mkaokolewe. Niangalieni mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Saa imefika ya kuwaombea wale ambao wamejitoa tangu mwanzo. Sasa kimbia haraka. Na kule kwenye vituo, pale nyumbani, kule kwenye kinyozi, pale kwenye baa, kila mahali jitoe. Kila mtu ambaye anampenda Mungu alijitoa. Usikubali shetani akutwishe mizigo hii ambayo tumeisoma hapa: ulevi, ulafi, uasherati na mambo yote haya. Jitoe, njoo haraka, njoo hapa. Mungu anapenda huyu. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Wapisheni njia haraka. Kimbia haraka binti yangu. Mungu akubariki. Wote ambao wamekuwa wakija hapa tangu mwanzo, sisi ni kuwaombea. Sisi ni kuwaombea. Njoo haraka, kimbia haraka. Waite huko kwenye vituo. Njoni hapa. Wale jana waliokuweko hapa na wale njoni, njoni, njoni hapa. Wengine wako pale nje, njoo haraka. Usichoke. Ibilisi anapenda tukae kwake. Usichoke. Jana niliona watu wengi hapa, huenda leo hawapo, lakini naomba njoo. Nina ombi maalum kwa ajili yako. Kule kwenye vituo watu wanaojitoa washikeni mkono, muwape nguvu. Ubatizo mkubwa wa aina yake unakuja. Na kesho tutakuwa na somo jingine na waalika, somo la peke yake hujawahi kulisikia. Usiache kuja. Usiache kuja. Usiache kuja. Na kule kwenye kituo chako usiache kuja. Acha kiburi, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Mungu anatupenda, Mungu anakupenda. Kimbia haraka. Ndio tumesimama kwa ajili ya maombi kwa ajili yako. Njoo haraka, njoo haraka. Njoo haraka tukuombee. Njoo hapa tukuombee. Njoo hapa tukuombee. Mchungaji Mbaga, mwombaji wetu, karibu sekunde chache zilizobaki waombee hawa watu ambao leo wamejaliwa kuwa hapa. Bwana awe pamoja nao. Amen.
Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa umemshinda shetani. Tukiwa upande wako ushindi ni hakika. Kila aliyejitoa na kuja kwako akauone ushindi huo. Kila ambaye amefungwa na nguvu za giza kwa namna yoyote zikamwache awe huru kwa jina la Yesu. Magonjwa yakaondoke, lakini upofu wa kiroho uondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakutukuza kwa kuwa umesikia na utatenda makuu kuliko tuliyoomba, kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamshangilia Mungu kwa ushindi wake? Amen, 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 amen. Na wale mnaokuja hapa kila siku, usione shida. Wewe Mungu amekukomboa. Kesho njoni tena tuendelee na mikutano yetu. Mungu awabariki. Jioni njema.